Lele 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 mama. Ah, Mama Salum, mama lao. Mama, why?
Why kibaka mkubwa mbwa wewe.
Asiyefunzwa na mamae ulimwengu utamfunza yeah. Wahenga walisema na kumbe kweli sikio la kufa waga halisikiagi dawa. Ah, leo ninayaona.
Eti unajitaga kiboko ya
Mama, shikamoo. Mama, nakusalimia shikamoo. Mama, shikamoo. Mama, shikamoo. Original. Mama Samia Suluhu Hassan, our president. Original. Saidi Mtanda RC. Original. Omari Mtua katibu CCM mkoa. Original. Pudensin Sempa mwenezi mkoa. Original. Wakati Musa Dollar. Original. The Boss Lady Siwema from America. Seven. Rembwa a, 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 rembwa a. Mama, nilikwambia Tanzania nzima hakuna mtu ana kipaji kama cha kwangu. Igwe, King of the Kings, our Lord.
Kwani mwanangu Salum kuna tatizo?
Mama, nimetumia meseji na Babu Tale, yupo chini ya miguu yangu, ananiomba niende nchini DRC Congo nikaipeperushe bendera ya nchi yangu Tanzania, nchi yenye amani na upendo, kwenye show ya Fally Ipupa.
Kweli mwanangu?
Ndiyo mama, ngoja nikuoneshe meseji ili uniamini.
Hello, my love. Yes, I'm just enjoying the nature. Yes, the creation of God. Yes, I wish you could be here, having fun. Yes. A song? A song? Yes, I know. Yes. Action.
Ama kweli Mungu alipiga.
Ndiyo mama.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ehe, kwa hiyo utakwenda mwanangu?
Lazima niende mama, lazima niende nchini DRC nikaipeperushe bendera ya Tanzania, nchi yenye amani na upendo. Nikamzungumzie Mama Samia Suluhu Hassan, Wakongomani wote wamjue. Nivizungumzie vizuri vya mama venye anavifanya Tanzania. Vile vile mama, nitamwomba wakati Musa Dolari anikutanishe na President Moise Katumbi Chapwe Lubumbashi, na mbele ya Moise Katumbi Chapwe nitamzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan na nitamweleza shida zangu. Hawezi kaniacha mikono mitupu.
Nikirudi Tanzania hapa nyumbani kwako, hapa nakujengea hekulu. Hii nyumba yako hii inakuwa makumbusho na kujazia simba, chui, paka wanaishi humu ndani. Vile vile Mama Samia Suluhu Hassan akija kwenye mkoa wa Mwanza atakuwa anafikia hapa nyumbani kwetu. Nadhani mama, ndoto yako ya kumuona Mama Samia Suluhu Hassan itakuwa imetimia.
Ama kweli Mungu ni mkubwa. Namshukuru Mungu. Alhamdulillah rabbil alamin. Ah, hey. Najivunia kuwa na mtoto kama wewe Salum.
Hata mimi mama najivunia kuzaliwa na mama kama wewe. Ndio. Mama, ngoja nipokee simu. Halo. Bora, yes. No, nisikilize, sio kama eti nimekuwa busy. Ya, ni kazi tu, afu nilikuwa nimesafiri ndio maana nilikuwa kimya. Ya, tunaweza tukaonana. Uko wapi? Haya, poa, mimi nakuja hapo. Poa. Mama.
Ehe.
Huyu ananipigia simu.
Eh.
Yupo Lubumbashi.
Sawa.
Anaitwa DM. Sasa kuna vitu anataka anisendie kwenye WhatsApp, nataka niende kuvifuatilia mjini.
Haya baba, nenda.
Sawa mama.
Nenda mwanangu.
Mama!
Eh, mwanangu nakuona.
Tumeshatajirika.
Kweli kabisa. Kama ni njia hiyo, utajiri tayari.
Ulitilole nilabamo akyohigwa ula mavuta nisiganga motaneza ula mazi meza nywaka marinyota ula kahoruhore niri mukoli gitangaza. That's great. Nice. Yes, my love. Thank you very much. Yes, I'll be there soon. Yeah. Yes.
Ukibipu minaweka vocha, nikipiga unakata, na kama visenti mimbona nakupa, hasa nilipikosa. Kwa nini kitoka nawe unatoka, mikusema nachoka, ama kuja kwangu ulilazimishwa, so mwenyewe kutaka. Ah, ah, ah. Yeah. Ah. Everything I do ni upendo tu, ni mapenzi tu. Everything I do ni upendo tu. Ah. Yeah. Lo inasonona kila nikikuwaza we, si unaniona nilivyokonda, sababu ni wewe. Ah.
Pata we mtoto, nilipitia changamoto, nilikuraga na msoto. Hivi kwa nini leo mimi nikuseme vibaya? Eti mimi ya nini nikutangaze vibaya? Ila sijaona ona mwenye uzuri kama wako. She my everything, my everything. Wewe ni mama wa mimi. She is my everything, everything. Wewe ni mama wa mimi. Forever ever, we never, forever ever, we never, oh forever ever, we never, forever ever.
Shemu, unaelekea wapi?
Nilikuwa nakuja nyumbani kwenu Shemu.
Nyumbani kwetu? Kuna tatizo?
Ndiyo Shemu, tatizo lipo. Baba ushajua kila kitu.
Unajua kuna kitu kinachanganya akili yangu. Hivi yeye amejuaje?
Ile siku unakuja nyumbani, mama ya nyumba alikuona na yote tulikuwa tunayafanya, alikuwa anaturekodi dirishani.
Ah, yani yule mama ndo chanzo cha kila kitu.
Ndiyo. Yaani naumia sana. Mipango yangu yote na Bayoyo yote imeishia.
No, nisikilize. Mipango yenu iko pale pale na utatimiza moja baada ya lingine huku ukiwa na mimi. Ujue Zindura ni mzuri sana, na kama ningekuwa na uwezo ningeinua mkono wangu juu nikaandika kwenye mawingu uzuri uliokuwa nao, ili kila Mtanzania akitazama juu aone ukubwa na thamani ya uzuri wako. Zindura, nimemisi kulamba buyu la asali.
Buyu la asali?
Ya, nahitaji unilambishe kwa mara nyingine.
Yaani hapa njiani?
Ya, hamu nimeipatia njiani, kwa nini simalizie njiani?
No, hapa watu wanapita.
Yes, twende kwenye hii nyumba.
Nyumba ipi?
Mke wangu wa milele, sijutii moyo wangu kukupenda wewe, na wala silaumu macho yangu kuchagua wewe. Najivunia kuwa na wewe. And I'm always proud of you. Nikitoka out na wewe, hasa kwenye mazingira kama haya.
Wow. Nimeamini wewe ni zaidi ya zawadi kutoka kwa Mungu. Na raha unazonipa, niko tayari kumpoteza baba na mama, ila nisikupoteze wewe, furaha ya moyo wangu.
Ao, tamini vipi maneno yako?
Kwani wewe unataka nifanye nini ili uamini maneno yangu?
Baby, wewe unajua mimi nachokipenda. Hmm? Baby, nimeenjoy kisi lako. Kisi lako tamu sana.
Kweli baby?
Yaani kisi lako ni tamu zaidi ya neno lenyewe utamu.
Asante mume wangu kipenzi. Wewe ndio kila kitu kwangu. Baby, twende tukaoge.
Hmm?
Twende tukaoge.
Ah, no. Mimi nitaoga tukiwa chumbani.
Hii hapa.
Hili pagale?
Eh, ni sehemu salama, twende.
He? Yaani mimi kwenye hili pagale?
Naomba unisikilize. Mbona ni sehemu nzuri tu. Alafu tuchukue muda mwingi, twende basi.
Oh, no, hapana. Hiyo sio sehemu nzuri, ni pagale.
Usinifanyie hivyo, twende mtoto mzuri.
Ah ah, hapana, hapana Salumu.
Usinifanyie hivyo, twende.
Ah ah, Salumu hapana. Hiyo hapo watu wanatuona ni pagale hilo Salumu.
Basi ndio tunaenda, acha hapo watu hawapiti, hakuna watu, twende basi.
He, sasa
Eti unajitaga kiboko ya wadada, unachokipanda ndicho takachovuna.
Ona sifa kujiita kiboko ya wadada, maana ulimwengu unafunza na huwezi kujua kama unafunza endapo kama bado hujakufunza. Kuwa makini kijana.
Halo?
Yes, hello. Naongea na nani?
Jamani, kwamba hujasave namba yangu. Unaongea na yule dada uliompeleka mjini jana.
Oh. Sorry, jana nilisahau kusave namba yako. Niambie.
Samani, unaweza ukanisaidia namba ya yule kaka?
Kaka? Ah, okay, basi sawa. Nipe kama dakika 5, kuna kazi niko nafanya hapa. Nikimaliza tunakutumia kwenye SMS.
Okay, poa, ila nakutegemea.
Okay, sawa.
Nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Ulikuwa unakuja nyumbani kwangu kufanya nini?
Kuzungumza na wewe.
Kwani kuna tatizo?
Wewe tatizo ulijui? Tazama ulivyokuwa mnafiki. Mimi nilijua Yuda alivyojinyonga, wanafiki wote watakuwa wamepotea duniani. Kumbe ukoo wake bado upo na ndio mnazidi kuisumbua dunia.
Kijana, mbona sikuelewi?
Hata Yuda alipomsaliti Masia hakuelewa. Na alipokuja kuelewa ndipo alipojinyonga. Na wewe siku ukija kuelewa ndio itakuwa mwisho wa maisha yako.
Kijana, naona unanikosea heshima. Nitakuitia polisi sasa hivi.
Unamtishia maisha mtoto wa Mama Samia Suluhu Hassan? Mboni ya mama unitishia maisha? Aisee, kutokujua ukweli kwa sababu ya kukuponza. Kwa heshima ya mama na upendo wake kwa Tanzania, sitokuzuru sababu wewe ni mwanamke. Lakini ungekuwa kidume kama mimi, mama, ningekuburuza hapa. Ningezichafua hizi nguo zako hapa. Yes, hello.
Unaongea na Fatu, yule dada uliyomuomba boda nipe namba yako.
Oh, Fatu. Mwenye rangi ya Kiafrika, mambo vipi?
Una vituko wewe.
Uko wapi?
Niko nyumbani.
Naweza kuwa mgeni wako?
Hapana kwa leo. Ila kama una sehemu unaweza ukaniambia nikaja.
Wow, I'm proud of you. So nipe dakika 5 nitafute sehemu and then nitakupigia simu nikwambie.
Okay, sawa.
Haya.
Mambo vipi?
Mambo safi.
Niambie.
Ah, safi.
Ah, sasa ndugu yangu, mimi nahitaji chumba.
Naam.
Chumba shilingi ngapi?
Chumba kipo kinaanzia 5,000, 8,000 na 10,000.
Sasa ndugu yangu nahitaji unisaidie.
Naam.
Mimi nahitaji unipe chumba kwa 3,000.
Chumba kwa 3,000? Hapo uongo. Chumba kinaanzia 5,000, kinaenda 8,000 kwa 10,000.
Naomba unisaidie na 3,000 hapa.
Hapo uongo. Siwezi nikakudanganya. Chumba kinaanzia 5,000. Si 3,000, 3,000 sio vizuri. Lakini nikikupa kwa 3,000 nitakuwa nimekeuka sheria za bosi.
Lakini bosi hatajua chochote, inakuwa ni siri yangu mimi na wewe.
Ndio, kumbuka nagharamika vitu vyote. Kwa hiyo sio vyepesi sana kugawa kitu nje ya sheria.
Okay, fine.
Naam.
Hakuna hata korido eh. Nitakupa 3,000 nipata sehemu kwenye korido tu chapu, sichukue muda mwingi.
Korido sina.
Store.
Na store pia sina.
Gesti kubwa kama hiyo unaniambia kuna store rafiki yangu?
Sina store. Siwezi nikakudanganya.
Usifanye hivyo.
Siwezi nikakudanganya. Sina store.
Okay, fine.
Naam.
Toilet.
Toilet sio vizuri. Kwa sababu kuna watu watatoka kuja kujisaidia. Sio vizuri.
Haya, unanisaidiaje kama mwanaume mwenzangu?
Hapo sina cha kusaidia.
Wewe nani?
Nisikilize. Usipige kelele. Ukipiga kelele utawaita watu. Tutaibika. Okay, nimegundua kitu. Nadhani hatuwezi tukaelewana sababu wewe uko mtupu na mimi nimevaa nguo.
Hivyo una akili timamu kweli? Nimekwambia toka nje!
Sina nia mbaya kwako. Ila tu nimekuja kupa maua yako. Nimekuona ukiwa unasugua gaga. Mboni zangu zikawasiliana na Sele. Sele akakosa ujasiri kabisa. Na sijui nimepata wapi ujasiri wa kuja kukupa maua yako. Ila una mwili wa kuvutia sana. Nadhani umemuona Sele. Ameshachukia. Please, atanisumbua.
Nahitaji umpoze hata kwa dakika moja tu. Please nakuomba. Please nakuomba. Please.
Nimekwambia naomba utoke nje kabla sijapiga kelele.
Yani kama ndoto kukupata we mtoto, nilipitia changamoto, nilikuraga na msoto. Hivi kwa nini leo mimi nikuseme vibaya? Eti mimi ya nini nikutangaze vibaya? Ila sijaona ona mwenye uzuri kama wako. She my everything, my everything. Wewe ni mama wa mimi. She is my everything, everything. Wewe ni mama wa mimi. Forever, ever, whenever, forever, ever, whenever, oh, forever, ever, whenever, forever, ever.
Oya, vipi?
Poa.
Unafanya nini hapa?
Nipo na kakaangu.
Kwa nini wewe tukipanga ratiba ya kuonana huwa unazingua?
Kakaangu huwa ananizuia kutoka.
Aya, niambie tunaonana lini?
Jumatatu.
Oya we full, mbona ni shoot video?
Furu ni wewe na huyo uliye naye.
Ni mme wangu.
We mbona kuniambia kama umeolewa?
Salum, nenda atakuua.
Asiyefunzwa na mamae, ulimwengu utamfunza. Yeah. Wahenga walisema na kumbe kweli sikio la kufa waga halisikiagi dawa. Leo ninayaona.
Eti unajitaga kiboko ya wadada, unachokipanda ndicho takachovuna.
Ona sifa kujiita kiboko ya wadada, maana Ulimwengu unafunza na huwezi kujua kama unafunza endapo kama bado hujakufunza. Kuwa makini kijana.
Hello bosi.
Yes, hello. Just tell me, my boy.
Yule kijana uliosema nimfuatilie naona ameshukia hapa Geita na mpaka sasa hivi tunavyoongea naona amepanda bodaboda. Sijui anaelekea wapi.
Oh, wow. That's why I'm always proud of you. Sasa nisikilize. Hakikisha unafanya a close check up, a close follow up na huyu mtu. Na ukisha kuwa umeshamtia mikononi mwako, umemkamata. Please, hebu nikabidhi mkononi na nitakupatia zawadi ambayo itakupa furaha maishani mwako.
Wao bosi, tajiri kupita matajiri wote duniani, na nahakikishia kwamba ngoja nimfuatilie mpaka nione mwisho wake ni upi, na nahakikisha kwamba namfinya, na nikimfinya namleta mikononi mwako, yani huyu mbuzi wa kafara.
I am proud of you. So make sure that you bring this bastard son of bitch in my hand. As you know that how I used to treat these riffraff boys when they mess up with my ways. Let me promise you, I am going to offer him a VIP kind of treatment, this bastard son of bitch.
Deal done, my boss.
Nice job.
Ah, nadhani mzigo umeuona hapo. Eh. Sawa sawa. Ah, gari nyingine kesho nitaiagiza. Natumai pesa yangu leo mtaingiza kwenye akaunti. Sawa, tashukuru sana. Ah, sawa. Niwatakie kila la heri, kazi njema na Mungu awabariki sana. Amina. Tashukuru. Basi sawa, tuko pamoja. Uncle Salum.
Uncle Brighton.
Karibu sana.
Asante uncle.
Unaendeleaje?
Ah, namshukuru Mungu. Vipi na wewe?
Naona leo umeamua kunisurprise, maana hujanipa taarifa kama unakuja anko wangu.
Uncle, mimi kuja nyumbani kwako hadi nikupe taarifa? Au umesahau kama nyumbani kwako ni nyumbani kwangu mimi?
Kweli. Dadangu ajambo lakini.
Mama jambo, na ameniambia nikifika nikusalimie.
Salamu zimefika. Nitabidi nimpigie simu ili nimpe taarifa kama umefika salama.
Ah, uncle, mimi mwenyewe nitampigia nitamtaarifa kama nimefika. Usijali kuhusu hilo.
Basi sawa. Basi hakuna shida. Nadhani utakaa hapa, baadaye tutaenda wote nyumbani.
Haina shida uncle.
Karibu sana.
Asante.
Twende tupokeze wewe. Mbona mgeni? Unajua mgeni?
Hapa nyumbani kwangu uncle. Kitambi uncle.
Ah, uncle nakula.
Asante.
Halo.
Yes, hello, habari yako?
Nzuri, naongea na nani?
Unaongea na mume wake Lilian.
Nisikilize bro. Huyo unayemuita mke wako, mimi hakuniambia kama ameolewa, bali aliniambia wewe ni kaka yake.
Oh. Alikwambia kuwa mimi ni kakake, sio? Sasa jiandae kuniambia hayo maneno tukikutana mimi na wewe uso kwa uso. Ndio utajua kuwa mimi ni kakake ama mimi nani yake.
Tukikutana utanifanya nini? Hivi wewe ni nani wa kunitishia maisha? Unamtishia maisha mboni ya Tanzania?
Mboni ya Tanzania. Mboni ya Tanzania ukiona utaijua. Simple minded, narrow minded kind of individual. Wewe unaweza kuwa mboni ya Tanzania? Nisikilize. Yaani wewe siku nikikukamata nikakufinya kwenye mikono yangu, nitakufilimba hujawahi. Nonsense terminal. Kimandama chapa tuna. Ngedele wa blue kabisa.
Nisikilize. Kimandama ni wewe, chapa tuna ni yule mke wako malaya. Wewe umemwoa malaya na kumweka ndani, unategemea nini? Anagawa bula asali kwa wahuni. Na muni nimeilamba asali. Nimeipenda. Sasa naomba unisikize vizuri. Iwe mwanzo na mwisho kunisumbua. Kafur dove, dove kafur.
Sikia, sio kila buyu lina asali. Kuna mabuyu mengine yamejaa nyuki. Utadungwa na uvimbe manundu. Halafu kaf dove, dove kafo double pitch. Kaf dove ni wewe mwenyewe na dove kafo double pitch ni huyo malaya mwenzako uliyekuwa naye. Si unaelewa vizuri? Si unanipata vizuri? Ngedele wa kijani wewe. Bastard son of bitch.
Hayo matusi hata kwenye kanga yapo.
Oh. Kanga. Sasa hiyo kanga hiyo. Hiyo kanga hiyo unaizungumzia hiyo. Hiyo kanga hiyo utaivaa wewe na hiyo malaya mwenzako, tena mkiwa umelowa chepe chepe. Umepalamia mje. Kakas. Nonsense terminal.
Kuna vitu vitatu mwanadamu akivikosa kwenye hii dunia ni mfano wa mfu aliye hai.
Vitu gani hivyo mpenzi?
Kula, kunywa na kuilamba asali kama hii tumelambishana mimi na wewe kwa siku ya leo.
Baby, una uhakika unachokisema?
Ya. Na kwa wale wazoefu wa kuilamba asali, hasa watu kwenye ndoa, ikitokea changamoto ya wao kushindwa kulambishana asali, huwa wanajaa na hasira. Baba kazini anakuwa mtu mwenye hasira, hafanyi kazi vizuri. Hata mama nyumbani anakuwa mtu mwenye hasira. Wakati mwingine hasira ile iishia kwa watoto kwa kuacha bila sababu yoyote. Na ikitokea wanalambishana asali, hasira yote ipotea, furaha, utawala na amani hudumu milele.
Sasa nimekuelewa nini unamaanisha mpenzi.
Wow.
Karibu.
Asante kiongozi. Habari yako?
Salama kabisa.
Kwema.
Karibu sana.
Asante sana. Kiongozi, habari?
Salama kwema.
Kwema tu.
Karibu.
Asanteni. Habari yako kiongozi?
Salama, karibu sana.
Asante sana.
Sijui tukusaidie nini.
Nadhani kiongozi, kabla sijaendelea nijitambulishe kwanza. Mimi naitwa Stewart Benson Shunashu natokea mkoa wa Mwanza.
Oh, wow. Karibu sana mkoa wa Geita.
Asante sana, shukrani.
Mimi naitwa Bwana Yolo. Ni mwenyekiti wa mtaa huu.
Oh, wow. Nimefurahi sana kukufahamu mwenyekiti.
Karibu sana.
Yolo. Ndio.
Ndio, ndio.
Mwenyekiti, mimi nimefika kwenye mtaa wako, ninamtafuta kijana mmoja anaitwa Salumu. Sijui utakuwa unamfahamu kijana huyu.
Asante kwa kunielewa. Pia nichukue fursa hii kukushukuru kwa asali ulionilambisha, sababu si kila mwanaume ana uzoefu wa kumshukuru mpenzi wake kipindi anapomaliza kulambishana asali.
Kweli kabisa mpenzi, unachokisema ni sahihi. Wanaume wengi saizi hawana tabia kama yako, na kama wapo basi utakuwa wewe na mwingine huko mmoja nisiyemjua. Lakini wanaume wengi saizi wanaochukulia wanawake kuwa kama dustbin, wanawahitaji tu pindi wanapokuwa na haja zao, wanataka kumwaga taka basi, lakini baada ya hapo hawakumbuki tena, wanaona kama dustbin haina maana kabisa ofisini, wakati hawakumbuki kuwa dustbin isipokuwepo ofisi haiwezi kupendeza. Na wanaume wengi wenye pesa wanafikiri pesa ni kila kitu, hawajui kama mwanamke anahitaji zaidi vitu zaidi ya pesa. Mwanamke ameumbwa kusikia, na sio kusikia tu, ameumbwa kusikia maneno mazuri, matamu, kubembelezwa, kudekezwa na kupewa muda, kama hivyo wewe unavyokuwa na mimi hapa.
Ila mpenzi, sio kwa wanaume wote. Ma, nahitaji tena ulambishe asali yako.
Ndoto nimekupa hujatosha.
Ya, nahitaji tena tena, ukinipa kwa mara nyingine na kuahidi sirudi Mwanza, nabaki hapa Geita.
Na uhakika kwa vitu ninavyokupa hivi, hata ukienda Mwanza lazima utarudi Geita, maana hakuna wa kunifikia.
Ndio maana nakuomba tena nipe.
Nipo kwa ajili yako baby.
Akina Salumu ni wengi, sasa siwezi kujua ni yupi. Labda kama ningemwona kwa picha, labda ningemfahamu.
Oh. Okay, shukran sana.
Aha, kumbe ni huyu kijana.
Ah, huyu kijana namfahamu, ila ni mgeni katika mtaa wetu. Huwa namuona maeneo ya ubalozi wa Mande Bunzali.
Unaweza ukaniambia ni kwa nini unamtafuta huyu kijana?
Huyu kijana namtafuta, nina mizigo yake nataka nimkabidhi kabla sijaondoka kurudi Mwanza. Ndio.
Kwani hauna namba yake mkawasiliana hata kwenye simu?
Namba yake ninayo, lakini mara zote napojaribu kumtafuta anakuwa hapatikaniki hewani.
Kijana huyu ni mgeni kama ulivyoambiwa, anapatikana katika ubalozi wa Mande, na kuwasiliana na balozi ili niweze kukuunganisha naye uweze kumpata.
Mwenyekiti, utakuwa umenisaidia pakubwa sana sana.
Pole sana Bwana Stewart. Najua mke anauma sana kuliko kitu chochote hapa duniani.
Lakini nikuombe kitu kimoja ndugu yangu, hasira usiipe nafasi. Najua ukiipa hasira nafasi utafanya kitu chochote kibaya kwa huyu kijana wangu.
Hivi brother, wewe unajisikiza vizuri unachokizungumza? Do you feel what I feel? Eh? Unasikia maumivu unayoyasikia? Can you try even to sing, to take a single minute to get into my shoes and experience the pinch? Eh? Hivi do you think it is easier to come, easier to go kama unavyozungumza? Nikuulize brother, can you imagine? Yani wewe ungelikuwa mimi, mkeo akafanya kitu alichofanyiwa, wewe ungefanya nini? Eh? I am asking.
Sio kama namtetea, na utambue vijana wa leo sio kama wale vijana wa enzi zetu. Please, naomba umsamehe kwa ajili yangu.
Hao vijana wa leo wamezaliwa na kofia kichwani? Hao vijana wa leo wamezaliwa na kofia kichwani? Na hao vijana wa zamani wamezaliwa na nini? Brother, nisikilize. When you are trying to talk or when you are trying to speak anything or you are trying to open up your mandibles, you have to think it proper. Umeelewa brother? Sio tu na provoke, unafungua mdomo na provoke tu rubbish from nowhere. It is paining. It is burning in my heart. Nielewe brother. Yule ni mke. Sasa nisikilize. Naomba ukae na ndugu yako. Kaa naye chini. Zungumza naye. Mweleze dhahiri wazi. Si kila mwanamke anayepita mbele ya macho yake anamfaa. Si kila mwanamke anayepita mbele ya macho yake anafaa kufunguliwa zipu. Wengine ni shubiri. Brother, nitamfanya kitu hajawahi kufanywa. Unanielewa? Nitamfirimba hajawahi firimbwa. Nitamfanya kitu ambacho dunia ikisikia na kuona itaniona mimi kiumbe cha ajabu sana brother.
Usifikie huko.
Habari yako?
Salama, vipi?
Salama. Naomba unipe dakika 2 ya kuzungumza na wewe.
Haiwezekani kwa sababu muda hauruhusu. Natakiwa kuwahi nyumbani kwa ajili ya kupika.
Please, dakika 2 tu.
Sure.
Yeah.
Okay. I offer you 2 minutes.
Thank you so much. I'm Salum from Mwanza.
Oh. Naitwa Kajol, ni mkazi wa hapa Geita.
Wow. Naamini siku yangu ya leo imebarikiwa na mimi kukutana na wewe. Naamini katika orodha ya watu watapewa neema ya kurithi ufalme wa mbingu, na mimi Salum nitakuwa mmoja wao.
Kwa nini?
Kwa sababu nimekutana na mwanamke mrembo mwenye ngozi ya malaika, na nyinyi wenye ngozi nyeupe mbinguni mtapewa nafasi ya mbele tofauti na sisi watu weusi. Naamini ukinipa nafasi kwenye moyo wako, nuru yako inaweza ikaniangazia, na mimi malaika anaweza kanipendelea kanipatia nafasi ya mbele mbinguni.
Naomba ushushe hasira zako. Hili swala tulimalize kianaume. Sisi ni wanaume. Nakuomba sana. Nakuomba sana, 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 sana.
Brother, I am not a fool. Na usinione nazungumza hivi yaani ukachukulia it is very simple and very easy how you think. Naweza nikatangaza msamaha. Lakini I beg you, zungumza na ndugu yako. Zungumza na ndugu yako. Asije kunifanya nikamfanya kitu ambacho dunia ikanishangaa.
Kwanza nikushukuru sana kwa kufungua moyo wako na kuwa na amani, lakini pia nikushukuru kwa msamaha huo. Nikuahidi kila kitu kitakaa sawa. Nitaongea na kijana wangu, tutaweka mambo sawa. Tusamehe, najua tumekukosea sana.
Amani itawale.
Amina.
I get no time to waste. Napaswa niondoke leo kwenye ardhi ya Geita narudi Mwanza.
Oh.
Cause kama nitaendelea kukaa hapa sijui nini kitafanyika.
Karibu sana Geita.
Shukrani.
Karibu sana mkoa wa madini.
Shukrani.
Tutakuja Mwanza siku moja.
Have a nice day.
Tutaonana.
Have a nice day.
Safari njema. Driver. Safari njema.
Usinichekeshe bwana. Unasikia? Yaani nisikufiche, sijawahi kukutana na mwanaume mwenye maneno mazuri na yenye kufurahisha kama wewe.
Kajori, hayo nakwambia ni kweli. Na kitu kingine, nimetembea Geita nzima, vijijini na mjini, sijafanikiwa kumwona mwanamke mrembo kama wewe.
Kweli?
Ya. Nahitaji nuru yako iangazie maisha yangu, unitoe kwenye giza, unilete kwenye nuru. Niko tayari kuwa mfungo wako, nikutumikie hadi mwisho wa maisha yangu, na ukinipa nafasi kwenye moyo wako hautokuja kujutia. Nakupenda sana Kajori.
Ni sawa, lakini nipe muda kidogo nijaribu kufikiria kujua hilo.
Kajori, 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 kiwezekanacho leo usubiri kesho. Kama unahisia na mimi, kwa nini usinijibu leo leo?
Sawa, nimekubalia.
Eh?
Yeah.
Asante malaika wangu. Halo shangazi.
Mbona nakutafuta kwenye simu upatikani?
Ya, nilikuwa nimezima simu yangu sababu kuna mtu alikuwa ananisumbua. Kwani kuna tatizo?
Ndiyo, kuna tatizo. Mama yako alianguka ghafla na kufariki hapo hapo.
Eh?
Ma, kwa maumivu haya umeachia moyo wangu. Ni bora basi ningetobolewa jicho au ningekaangwa na mafuta ya moto nikamenyeka mwili mzima. Ningejitibia, ningefika wakati ningepona, ningesahau maumivu. Lakini maumivu haya umeniachia ni magumu kuyasahau. Yatadumu leo, kesho na hata milele. Ah.
Oh na na, oh yeah yeah, oh yeah yeah.
Phantom Sound.
SLB1, I lolo, I lolo, I lolo. You must switch my lover, umeniendo. Unanipa lava, unanipa lava. Umenizibiti kote, umeziba pengo. Nitakutangaza, nitakutangaza. When I see your body, hapo ndo unanichanganya. Ukitembea lodi, I feel so super. Kwa yako mapozi, nami ndo nimeshazama. You my baby, I love you.
Napenda ukicheza baikoko, yuma baby come nipe kachoto, na mimi sipendagi maukoko. We mfano yangu maokoto, nimesha kufanya we wa ndoto, sogea unifute uloto. Uwe. Baby gimme gimme, oh gimme gimme love, oh darling gimme gimme, oh gimme gimme mama. Hata kama nimesimama, my baby wewe wewe. Baby gimme gimme, oh gimme gimme, oh darling gimme gimme, oh gimme gimme mama. Hata kama nimesimama, napenda ukitembea, hata kwa Mola mitakuombea, mimi nawe tufike mbali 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 mbali. Maneno upotezea, wanafiki wanapenda kuongea, swe nawe usiwajali jali jali jali. Kupenda yako fasheni, kama tunda we wangu pasheni, kakuna joto we washafeni wewe na watapanga foleni au wambea kina Jeni, yani kwako mimi sina deni. Oh, oh, oh. We mfano yangu mokoto, nimesha kufanya we wa ndoto, sogea unifute uloto uwe. Baby gimme gimme, oh gimme gimme love, oh darling gimme gimme, oh gimme gimme mama. Hata kama nimesimama, my baby wewe wewe. Baby gimme gimme, oh gimme gimme, oh darling gimme gimme, oh gimme gimme mama. Hata kama nimesimama, nimesimama. Baby gimme gimme, oh gimme gimme, oh darling gimme gimme, oh gimme gimme mama.
Hitima mama, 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 mbona mapema sana yeah, mama umeondoka ngali bado nakuhitaji, kukukumbuka sikomi. Umeondoka ngali bado nakuhitaji, vidonda viponi. Mama, oh mama yangu we, mama, oh mama, oh, mimi, ah.
Habari kaka.
Salama.
Mbona uko peke yako na upo unalia? Shida nini?
Maumivu ya vidonda moyo wangu unauma sana, na sijui nivitafsiri vipi. Nimempoteza mama yangu kipenzi, ameondoka, ameniacha. Na kitu kinachoumiza moyo wangu, kwa nini mama aondoke wakati bado sijatimiza ahadi yangu ya kumjengea ikulu pale nyumbani? Sijamwekea simba, sijamwekea chui, sijamwekea tembo.
Oh, pole sana. Najua una maumivu makali sana, ila usisahau kila nafsi itaonja mauti. Mama ametangulia, sisi tuko nyuma tunamfuata. Kwa hiyo kulia hapa peke yako haitasaidia chochote na wala haitamrudisha mama duniani. Ninachokuomba ni kumwombea mama roho yake ipumzike mahali pema peponi. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Asante.
Nashukuru kwa kunielewa. Mimi naitwa Jessica. Nimetoka kufanya usafi kwenye kaburi la babangu pale pale juu juu unapaona.
Acha nami nikupe pole Jessica.
Asante. Lakini mimi nishazoea na nimeshachukulia kawaida tu.
Vizuri sana. Na mimi naitwa Salum.
Wow, Salum. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Unaonaje tukatoka mazingira haya tukaenda sehemu nyingine?
Kama
Hiyo ni surprise.
Mimi napenda surprise. Let's go.
Ah, nyanyuka twende. Jikaze, wewe ni mtoto wa kiume.